Diana Mkumbo Chilolo.
IGP Saidi Mwema kwa wakati huo alipotembelea kituo cha polisi cha Shelui mkoani Singida aliahidi kuchangia milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kutunzia silaha, lakini hadi leo ahadi hiyo haijatekelezwa. Je, nini kauli ya serikali?
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Diana Mkumbo Chilolo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa napenda kuwapongeza kwa namna ya pekee Mheshimiwa Diana Mkumbo Chilolo, mbunge, na wananchi wa Shelui kwa kuielewa falsafa ya polisi jamii na kuamua na kutekeleza ujenzi wa miundombinu ya polisi kwa kutumia pamoja na nguvu za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe wananchi wote kupitia wabunge wao kwamba huu ni mfano wa kuiga na tuadhimie kwamba tutauiga. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumtaarifu Mheshimiwa Chilolo kuwa ahadi ya aliyekuwa Inspekta Jenerali wa Polisi ndugu Said Ali Mwema kuchangia nguvu za wananchi katika ujenzi wa kituo cha polisi Shelui imetekelezwa kikamilifu. Kiasi cha shilingi milioni 5 kilitumwa kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Singida kupitia warrant of funds ya mwezi Machi mwaka 2012 na kufanya kazi iliyokusudiwa. Chini ya usimamizi wa kamati ya ujenzi wa kituo hicho iliyokuwa inaongozwa na Mzee Mohamed, fedha hiyo ilitumika kukamilisha ujenzi wa ghala la silaha na ukarabati wa kituo kwa jumla.
Mheshimiwa Diana Chilolo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri sana, na pia nimshukuru IGP Mwema mstaafu kwa jinsi alivyotekeleza ahadi yake. Hii inaonyesha jinsi gani alivyokuwa makini katika nafasi yake. Na baada ya hapo nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa IGP mstaafu Mwema wakati alipokuwa Shelui aliahidi pia kukipatia kituo hicho cha polisi ambacho ni kikubwa cha tarafa nzima gari mara magari yatakapopatikana. Na bahati nzuri IGP mpya mchapakazi ameshafika Shelui, amekiona kituo hicho. Ahadi hiyo amekumbushiwa, naye ameahidi hivyo hivyo kwamba mara magari yatakapopatikana kituo hicho kitapatiwa gari. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa tayari kuwathibitishia wanashelui kwamba watapata gari mara magari yatakapopatikana? La pili, kwa kuwa wananchi wa Shelui chini ya uongozi wa diwani wao wa kata, mbunge wa jimbo Mheshimiwa Mwigulu na mimi mwenyewe tumeshakuwa na dhana ya kuwashirikisha wananchi kuendelea na mpango shirikishi kutekeleza miradi ya maendeleo. Hivi sasa wamejipanga kuanza kujenga nyumba za polisi katika kituo hicho ili kuwaondolea wananchi adha ya kukaa mitaani kulingana na kazi zao. Je, serikali itakuwa tayari kushirikiana na wananchi katika kujenga nyumba za maaskari mara tutakapokuwa tumefikia hatua nzuri?
Asante sana Mheshimiwa Diana Chilolo. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Parela Silima.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chilolo kama ifuatavyo. La kwanza, kukipatia kituo hiki kilichojengwa kwa nguvu za mchanganyiko gari. Sijui Mheshimiwa Chilolo anataka ahadi ngapi? Ameahidiwa na mstaafu, ameahidiwa na aliyoko madarakani na bado IGP aliyopo madarakani na bado anataka ahadi. Basi na mimi namwahidi kwamba kituo hiki kitapata gari magari yatakapoletwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia alisema je, utayari wa serikali kama wananchi Wataanza kufanya hivi. Siku zote hapa huwa nasema kwamba tukisubiri vituo vya polisi kutoka kwenye bajeti tunaweza tukachelewa kuviona na pengine tutakufa hatujaviona hata kidogo. Tujitahidi kuwashajiisha wananchi ili na serikali ichangie katika nguvu hizo za wananchi na vituo vitakuja haraka kama uyoga. Katika jeshi la polisi kuna kitu kinaitwa maboresho, na chini ya utaratibu huu tumeweka kipaumbele katika kushirikisha wananchi katika mambo haya. Tuendelee kuhamasishana ili tuweze kutatua matatizo madogo madogo yaliyoko kwenye maeneo yetu.